Hi guys, hi guys. We, mimi nakwanga na energy by the way, by the way. Mko aje watu wangu, mko aje? Nawapenda sana. We, welcome to my YouTube channel. Of course, it's your girl Ednah 254. We, thank you very much guys for loving me, for the support. Where people have been subscribing, road to 200 subscribers. I'm so much grateful na wapenda sana. Wale wageni wamekuwa wakisubscribe from yesterday to today. We make sure mumeenda kwa videos zangu zote, mumewatch zote, mume like, mume comment and of course hit the notification bell so that anytime I upload a video wewe haupitwi. He? Do you like my location by the way? Mahali kwenye niko beautiful, beautiful, beautiful. By the way, mbele yangu naona Ngong Hills. We ni mahali poa, mahali poa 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 sana. So today I want to talk about my story. My story, my story. Are you ready today? Eh? Are you ready? By the way, tumekuwa tukikuwa tukisikiza stories za watu and so today I have decided let me share my story pia. You know, kuna watu wengine nimekuwa nikiambia tu, nimeongelesha tu wa tell stories zao. Kuna wenye wako willing, kuna wenye wako willing. So I think sifai kuwa nikitafuta watu waongelelee story zao kama mimi mwenyewe pia sijaongea story yangu. So I want to talk about my story about ambayo ndio the main content. Okay? So ehe. So kwa wale wenye hawajui, maybe they are new, hawajui what we are talking, hawajui our main content ni kuhusu nini. I said since I went or I grew up in a children's home, I said I will be visiting the people, my brothers and sisters wenye tuligrow na wao kwa children's home, watuelezee stori zao za maisha, wamekuwa wako aje, wamekuwa wakiwa aje, maisha imewapeleka aje, eh? Unajua kama when we, if you went or kama maybe umegrow kwa children's home, kuna maisha, kuna challenges mingi zenye watu wanapitia, especially watu kama sisi. You saw the story of Brian, you have seen the story of Seth. Eh? So today I want to talk about my story, and now here is my story. So I joined the children's home at the age of, aki sijui age yenye niliingia huko, but I think maybe I was like 5 to 6 years. Nilikuwa mdogo sana. So nilienda kwa children's home maybe nikiwa hapo, na nilipelekwanga na two of my aunties ndio walinipeleka huko, because I think my auntie, one of my auntie mwenye alinipeleka huko, I think job yenye alikuwa anafanya, I think alijua hii children's home because of maybe kazi alikuwa anafanya ilikuwa I think maybe inahusiana na hii children's home. That's why aliamua kunipeleka huko after my mom died. So story about my family, my mom was a single parent. Hatukuanga na baba na mpaka wa leo we don't know about our dad. Hata hatujui kama tuna anakuanga mpaka saa hii because I have a brother. I have a brother called Daniel Lucky, and then na sasa and me. So when my mom came to Kenya, because hiyo time akituzaa sisi she was not in Kenya. Alikuwa amesafiri akaenda somewhere Zambia kwenye alienda kufanya kazi, akaenda akafanya kazi, ndio akakutana na mtu mwenye sasa maybe ndio baba yetu mwenye waliweza kupata watoto pamoja. So akapata my brother. Then me, I was born here in Kenya after she came back. I think maybe huko kulikuwa na shida, sijui kama kazi zilikuwa ama zilikuwa zimeisha. Then she came back to Kenya. So coming back to Kenya, unajua maisha hiyo familia ya background, maybe kwenye anatoka familia yake, mama wazazi wake maybe walikuwa wanakaa huko nyumbani mashambani. So she came coming back to back home. You can imagine, ulitoka ukiwa msichana ukaenda kufanya kazi, now you are back with two children. But although she came back with my brother, but coming back she came with My brother and me. I was in the stomach, she was pregnant with me. So venye alikuja na my brother, then pregnant with me, I think kulikuwa na a lot of challenges zenye zilikuwa zenye saa zilifanya saa after kuzaa akadecide maybe atoke ende ang'ang'ane kufanya kazi, kufanya kazi ndio at least aweze kutulea sisi watoto wake. Alafu I think kulikuwa na challenges za, can you imagine you being a girl, alafu umetoka umerudi kwenyu na umerudi na watoto, we utareceiviwa aje huko nyumbani? Ni ngumu sana. So she came, alirudi na sisi, then akarudi na my brother, then me, then she later got me, and then now akatoka, maybe akaanza kufanya kazi huku Nairobi, kufanya kazi Nairobi. Then after that I think she got sick. I don't know that story very much because I was too small, too small. So akagonja, I think venye alitoka kwenda kufanya kazi Nairobi, eh? Aki niko karibu na barabara, gari zinapita zinapiga makelele, but don't worry. So after she came back, she went now to look for something to do yenye itakuwa at least itaweza kumsaidia akapate kuweza kutulea. So akaenda akaanza fanya kazi huko ndo then later she got sick. I don't know how it happened, sijawahi jua aligonjeka nini, but hata hakukaa sana, then maybe she died. At me hata sijui okay, we were too small, nilikuwa mdogo sana, because hata mimi sahii ukianza kuniambia nikuambie sura ya mama yangu, I don't even know. So now after she came, now she died. After she died, we una imagine sahii hata sisi, hata hao wazazi wake hawajui baba yetu maybe alikuwa wapi nini, especially kama hata baba mwenyewe si wa Kenya, alikuwa ni wa huko sijui Zambia. So nobody knows where our dad is ama kwenye anaweza kuwa. We don't know anything about him because even we don't know the name. I usually hear that hata hakuwa mtu, he was not even a, is it a Zambian or what? He was a Congolese. That one I heard that from my two aunties because maybe my mom told them. So we don't know about our dad, but what we know, me, I'm a half Kamba and a half Congolese. We mnaona aje? By the way, I think somebody told me I just look like a Congolese. Si munaona? Si munaona? So after that, now after she died, we maisha ikaanza kukua ngumu ngumu ngumu. Then now there was this auntie of mine, I think mwenye tu aliweza, walikuwa wanaongea wakati alikuwa ameenda huko Zambia, ndio sasa I think she first took my brother, alichukua brother yangu mwanzo, wakaenda wakaanza kuishiishi na yeye. Ehe. Then from there ndo wakakuja wakanichukua, because now this auntie of mine alikuwa na boy, so I think maybe she felt that like maybe akichukua huu boy juu na ako na boys wengine, saa wakiwajoin pamoja watakuwa rahisi wakigrow pamoja. So mimi niliachwa kwa shosho, nikakaakaa na shosho. Then now my auntie later came for me because I think maybe alikuwa ananitafutia mahali kwenye anaweza nipeleka na alipata, so ambao ni huku kwa hii children's home. So she came for me. I was taken to a children's home in Mombasa. In Mombasa now, where I grew up. I went to Mombasa nikiwa mdogo sana, kwenye nilienda nikaanza now class nursery. I started nursery in Mombasa at the home. So nikaenda nikasoma nursery, nikasoma class 1, 2 up to class 8 hapo. Na kwa hii children's home ilikuwa ni a church home, ni home ama nitaita aje? Yani ilikuwa ni kama foundation tu ya church yenye wali decide maybe wanataka kusaidia watoto orphans. So that's why, so ndio mimi nilipelekwa huko, tukagrow huko, kulikuwa kuzuri, tulikuwa wengi, tukakuwa tukatengeneza familia ya family in the brothers with the brothers and sisters wenye tulipata pale. So tuliishi maisha mzuri. Okay, iko ile mzuri ile pia ile sana, kulikuwa na challenges, but it was fine. Pale tulipata home maisha mzuri, tulivaa vizuri, tulikula, tulikuwa tunatembezwa huku na huku kila mahali. Yani maisha ilikuwa mzuri maybe as compared kama maybe tungebaki kule kule manyumbani hivyo. So tukakaa pale, tukasoma, tukasoma. So after now my class 8 now, maybe after saa tumekaa, unajua pale tulikuwa tumegrow, kuna wale waliweza kusoma pale wakasoma mpaka maybe wakamaliza hata high school.
So I think now sijui ni kama challenges zilikuwa zimeanza kuingia kwa ile home, wakaanza kufeel like tuko wengi sana, alafu maybe expenses zimekuwa mingi sana, so wakaanza kudecide sasa sasa hawataweza kukua na sisi for kuendelea na sisi hivyo sana. So wakadecide, they decided that kuna saa tutakuwa tukifika maybe class 8, kila mtu anatoka aende, kila mtu aende akajue watu wao na akajue kwenye alitoka. Like now you can imagine kuna watu wenye since waliingia kwa ile home, kuna mtu amekaa hapo maisha yake yote hakuwahi hata kanyaga hata kwao, hajui kwao kunakaa aje, hata hajui kama kuna ako na relatives. So can you imagine? Although me at least kuna huyu auntie yangu tu mwenye alinipeleka mara moja moja, nilikuwa ninaweza enda kidogo, ninaenda hivi nifike nirudi. Hmm? So saa venye saa tulifika class 8 now, because sisi ndio tulianza kufika class 8, si ndio tulifika wa kuambiwa sasa now after class 8 there is no continuing. After class 8 tunarudishwa nyumbani, kila mtu anarudishwa kwenye kwa marelatives wake, okay? So imagine, so hii aki sijui itaweza sema nini. Sisi ndio tulikuwa very unlucky. Kwa wale wenye waliweza someshwa mpaka high school, they were at least wao, lakini sasa sisi, can you imagine, now umefika class 8 hata hujui au relatives wako mwingine, wengine hawajawaona nini vitu kama hizo. So sisi he aki tulilia now after class 8 tunaambiwa now you have to go back. Hmm? You have to go back to where you came from, mtafute ma relatives. Sahii hakuna kuendelea na high school, mnaenda kwa course. We me I remember now at class 8 at least nilikuwa nimepita, sikuwa nimeanguka because sikuwa, by the way, sikuwa ile mjinga kwa shule primary, so nilikuwa at least najaribu, nilikuwa maybe napita nakuwa nata number 1, number 2 hapo number 3. I was passing very well. So after now my class 8 nikapita, I got over 300. So they are saying that hakuna kuendelea na secondary school, now you are supposed to go to courses, sijui tuende tusomee tailoring ama sijui nini. Na imagine sasa hizi courses hata haziko Mombasa, mahali yenye sisi tumezoea sasa ndio home. Saa hii tunapelekwa sasa, tulikuwa tunatoka Mombasa twende Nairobi. Sasa huku Nairobi ndio ukitoka kwenye unasomea utafute marelatives wako. Sasa there is no now going back huko huko ushatoka. So I remember that time tulikuwa wenye tulikuwa tumemaliza class 8, we were like four of us. Where hey, I remember that night wenye tulikuwa tunasafiri tukirudi Nairobi, guy, tulilia. Watu walikuwa, guy, tuna imagine we are going back, tutasurvive aje? Tulikuwa tumezoea kuishi na hawa wenzetu, brothers and sisters. Yani by the way, me, if you can ask me, I'll tell you that our brothers and sisters wangu, they are more family than hata now my real family, because now I feel like when I'm with these brothers of mine and sisters, yani I'm too free, yani they can even help me more, eh? Like now if you have watched my video that yenye nilienda Mombasa, umeona kuna one of my brothers mwenye nilienda kutembelea nikakaa kwake, huko ndo nilikuwa. Alafu pia kuko na some of my sisters wenye walikuja kunitembelea, okay? So na kuna wengine, we are so many, niliwaambia kuna wenye wako willing to tell their stories. I'm not forcing anyone to say their stories. Kuna wenye wako willing, kuna wenye wako willing, so mtawaona kwa wenye watakuwa watakubali kuongea. Aya, na hivyo tutaendelea. So after class 8 now venye tumepelekwa sasa tuko Nairobi. He, tumeletwa Nairobi sasa. Mi by the way, mimi hiyo wakati yenye tuliambiwa saa there is no continuing with high school hapo sasa tuende tukaingia course sijui tailoring and sijui catering what. My auntie refused. My auntie said siwezi, sitaenda kwa children's, sitaenda kwa hiyo kufanya hizo macourses, niwaambie mimi lazima wanipeleke high school, mimi nataka kwenda high school. So I told them that I wanted to go to high school. So they told me if I want to go to high school, uzuri ni ile nenye nilikuwa nimepita, hiyo nilikuwa nimepita. So wakasema if kama ni lazima nimeng'ang'ana nasema nataka kwenda high school, then watanisomesha for only one year ya high school. So tukakubali, my auntie akakubali. So and nilikuwa nimeitwa shule, one of the schools here there in Mombasa. So hiyo shule tu ndio nilienda. So like, although hata kama ninaenda secondary, ilikuwa nirudi kwetu, nitakuwa natoka huko kwetu nikienda kwa hiyo Kwa hiyo shule. So can you imagine, nimeenda, nimerudi Nairobi na shule yenye niliitwa iko Mombasa, where those expenses. Sa auntie yangu pia ni kama aliona hizo expenses ni mingi, so kwa hii mwaka walikuwa walinisponsor for that one year ya high school. Then nilikuja nikasoma. Wenzangu by the way tuliachana venye tulifika Nairobi, wao walipelekwa kwa hizo course zenye walienda, but mimi sasa nikaenda huko nyumbani, nikajitayarisha, nikafanyiwa tu shopping shopping hivi twa kurudi sasa January kurudi shule high school form 1. So form 1 the home paid a whole, walikuwa wanalipa by the way check ya school fees kaa yote. Kama ni term 1, all the school fees pa wamelipa, ni kusoma. So mimi nikasoma vizuri form 1, term 1, term 2, term 3, because school fees yote ilikuwa inalipwa yote. At the beginning nilikuwa naenda tu napitia tu nikitoka Nairobi, napitia kwa home, nachukua check ya school fees, kila kitu paid. We now come form 2, kuja form 2, we form 2 sasa ndio ilikuwa sasa challenges zilianzia hapo. So now after when it was my time to come back now kurudi form 2, nimekuja nimefika, sina pesa. My auntie hata sijui kama alilipanga anything hiyo term, hiyo first term. I think ilikuwa ile kidogo kidogo juu ni kama yeye alikuwa ana assume ile home italipa, but now they had said, si walisema ni mwaka tu moja. We sasa hiyo term 1 ikakuwa ni ile kung'ang'ana kung'ang'ana. Unajua shule inafikiria venye nilikuwa nalipa zile check, nilikuwa nalipa check pesa yote, so wanafikiria ah, maybe ni kashida kadogo. So hiyo term 1 nilisoma soma tu hivi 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 juu sikuwa na maybe balance zingine, so nilivumilia vumilia, walinivumilia kidogo, nikasoma hiyo term 1 form 2. Now second term, we nikakuja, si auntie yangu tu ana ignore tu hivyo tu hivyo, ile analipa ile kidogo kamo kidogo tu hivyo. So when we came back second term form 2, tulifika hivi that week tukapewa hiyo wiki, then sijui tulifukuzwanga on a Saturday or a Friday, tukaambiwa tuende home. So kwenda home, kurudi home that night, unajua nilikuwa Mombasa na sina fare, sikuanga na fare kunirudisha Nairobi. So a friend of mine kwa hiyo shule, classmate, ndio tukaenda na yeye kwao, kwa sababu at that time venye nilifukuzwa nilikuwa napigia auntie yangu simu, yeye ashiki. Ah, si ati hata ashiki, simu yake haikuwa inaenda through. Nilipiga nikapiga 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 that all day, simu yake haiendi through, ilikuwa mteja. So nikaenda nikakaa kwa hiyo one that friend of mine, tukakaa huko. Then after kukaa huko, the following day bado auntie yangu hajawasha simu. Then now the mom of this friend of mine akadecide that atanilipia fare niende wapi nirudi wapi Nairobi. Sasa ndio nikarudi Nairobi. Masaibu yalianzia hapo sasa. We huyu auntie yangu yeye alisema yeye hana pesa ya kunirudisha huko. So nikakaa nikakaa hiyo nikakaa, akasema nitafute shule tu hapo around, nikaenda nikatafuta, we nikapata, ikakuwa bado challenges ni pesa, hakuna pesa. Nikakaa, yeye akasema yeye hataweza sasa hawezi kunisomesha. So what she will do ni kunirudisha wapi? Ushago. Ushago ndio huko kwa kwenye sababu yangu na shosho yangu wako na my other relatives, ndio pia wao waone kama wata contribute for my school fees. We mimi nilienda nyumbani na si nilikaa that whole term, that term yote ya form 2 sikuenda shule. Huko ushago nilikaa nyumbani bila kwenda shule. Then now came sasa ile nikienda sasa hii third term ya form 2, ndio sasa kulikuwa na kashule kalikuwa sasa hapo around. Nikaambiwa saa ni, juu saa wakasema niende kwa hiyo shule nione kama watanichukua, juu hata unaona hiyo term 2 yote sikuwa shule, nikakuwa niende nifanye exam huko waone kama nitapita nitaenda the next class ama nita repeat. Si ndio sasa nikaenda nikafanya nikapita, wakasema nikapita. So kupita ndio sasa nikaingia hapo kashule nikasoma nikasoma soma hapo hivyo mpaka sasa kuna some of my cousins ndio walikuwa wana contribute school fees yangu juu haikuanga mingi, ilikuwa ka day school, so haikuanga mingi, so ni kama walikuwa wanatoa elfu maybe moja mbili hivi wote hivyo wananichangia, sasa ninaenda shule. We so after that now nikasoma nikamaliza tuseme high school.
Aya, kusoma high school sasa, I think sasa venye ni kama after kukaakaa, I think auntie yangu akaona ni kama hiyo environment ikuwa ile mzuri sana. Then now she decided that nirudie form 4, maybe venye alikuwa anaona sikusoma ile vizuri sana. So nikakuja akanirudisha, nikarudi hapa hivi Nairobi, nikakuja tena nikajoin ka shule kengine bado kalikuwa hapo ka day school. He, day school sasa ndio hapo ndio nilikuwa nasoma, naenda ninakuja, naenda nakuja. We, na si eti ilikuwa mzuri sana. Okay, sasa hiyo I think hiyo venye nilienda hiyo hii ya by the way hapa Nairobi, nikaenda nikaingia ikakuwa secondary boarding, nikajoin sa boarding, nikakuwa sasa tunalala wapi? Tunalala. So tunalala huko hiyo form 4 nikamaliza. Sasa kumaliza sasa kurudi huku hivi kwa auntie yangu, kulikuwa na challenges mingi mingi mingi, sijui nitaweza waelezea aje. Mnajua saa ingine kukaa, although wanasemanga kulea mtoto mwenye si wako ni ngumu sana. So tukakukaa huku hivi sasa kwa auntie yangu kaanza kukuwa na challenges mingi. Unajua sasa wewe ndio unapewa kazi zote za nyumba, kufua, si kufua, kuosha nyumba, kupika. Saa ingine hata by then nakumbuka nilikuwanga nina saa ingine hata unatoka shule, umetoka shule umepewa homework zako, unatembea unafika home, unaenda unapata vyombo zimejaa, sink imejaa, una watu wameshinda hapo. Unafika hapo unaambiwa uchukue pesa uende soko, na hiyo soko si eti iko karibu. Unaenda huko kwa soko, unaenda unanunua supper, urudi ukuje upike, umake sure umeosha vyombo ndio ulale. So can you imagine? Hey, yani ilikuwanga ni stress, stress, stress nakwambia. So kuishi hivyo na huyo auntie yangu tukaishi kukiwa na hizo challenges bado zilikuwa challenges mingi mingi. So nikakaa, but Mungu alikuwa tu faithful, nikakaa. Lakini okay, mi ile maisha ya pale iko ile mzuri mzuri sana. So from there sa venye tumekaa tukaendelea tu, tukavumilia tukavumilia, then now sasa nataka kuenda kuwafikishia sasa my part 2 of my story, part 2 of my story. So stay tuned to my part 2 of my story. Nitaongelelea my next part 2 because now sasa ni kwenye saa maisha imekuwa imeendelea, so nitawaambia so my part 2. So stay tuned, make sure you watch and watch. Bye bye, love you. Mwah.